2015 tuliwaambia taibadilisha Dar es Salaam, tutajenga flyovers. Hakuna mtu aliyeamini. Nikwambia jamani, mimi mtani wenu ninataka niwatengenezee Dar es Salaam ili hata tukija kutafuta Wazalamu huhitaji kutoa mahali, unamchukua tu kwenye daraja. Bado hamkuamini. Leo ninyi watani zangu na wana Dar es Salaam ni mashahidi kwamba Dar es Salaam tunaibadilisha. Na nataka niwahakikishie katika wilaya mpya ambazo miundombinu yake ya barabara haijawa nzuri sana, ikiwa ni sehemu fulani fulani za Ubungo pamoja na Kigamboni, tumejipanga vizuri. Hata baadhi ya maeneo ya Ilala tumejipanga vizuri kutengeneza barabara za lami, mpaka mtu akija hapa akiambiwa atafute barabara ya changarawe aikose Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni mahali muhimu kwa uchumi wa taifa hili. Tunachowaomba sana wana Dar es Salaam, mnichague kura nyingi sana, mniletee wabunge wote wa CCM, mniletee madiwani wote wa CCM. Nataka niibadilishe Dar es Salaam, na ninyi mnisaidie wana Dar es Salaam, muibadilishe Dar es Salaam kwa kuchagua Chama cha Mapinduzi. Tumechelewa Dar es Salaam, msijaribu kuchagua wapinzani, wananichelewesha. Na ndiyo maana jiji hili la Dar es Salaam lilipokuwa chini ya upinzani nilipata shida sana kutekeleza hata miradi, na saa nyingine ni vigumu hata kufuatilia pesa zimetumikaje. Ninawaomba mniletee madiwani wa CCM wote, mniletee wabunge wa CCM, tuweze kuisukuma Dar es Salaam katika mpango mpya. Nataka watu watakapokuwa wanateremka Dar es Salaam wajue sio Afrika, wajue bado wako Ulaya. Jukumu hili ndugu zangu wana Dar es Salaam mnalo ninyi, tunao. Na ndio maana nimefurahi sana vyuo vikuu vya Dar es Salaam na vya Dar es Salaam yote vimekusanyika hapa katika kunipa sapoti kubwa. Na hawa ndio wataalamu wa kesho, na hawa ndio marais wa kesho, na hawa ndio wabunge wa kesho. Dar es Salaam oye! Hii ndiyo Tanzania yao. Kwa hiyo katika masuala ya afya kwa ujumla tumejipanga, na haya yamefafanuliwa vizuri kwenye ilani ya uchaguzi.